Story kidogo.
Maskani, si unajua?
Nipange ndugu yangu.
Sasa nikupange nini chazi? Wewe mwanaume. Sawa. Wewe unataka mpaka viatu vikiisha hivyo hapo babako akununulie, si ndio hivyo?
Mwana mwenzio unampa ushauri. Sio
Ushauri gani? Ushauri ndio hivyo kama sisi tunavyofanya kazi nini baridi, maisha yanaenda.
sasa hilo ndo la msingi la kuongea. Hilo ndo la msingi la kuongea.
Wewe unategemea shamba shamba hadi lini? Msimu hadi msimu, hadi ukivuna ndo unapata hela.
Haina shida.
Au ukivuna ndo ule. Lazima ubadilike mwanangu.
Ah, ndugu yangu kama vipi nini?
Mpaka hivyo viatu vikija kuna nini mzee akupe hela.
Nimekuelewa mwanangu.
Oya mwanangu.
Nimekuelewa mwanangu.
Fresh mimi nabwaga.
Safi. Ila subiri kwanza.
Nini? Umeanza.
Chali. Vipi kuhusu mpango wako wa shule bwana?
Wewe inakuhusu?
Sasa sio kwamba inanihusu.
Afu bwana huyu anapenda kutufuatilia fuatilia familia yetu.
Unajua kitu kimoja mimi kinachonichanganya kwamba kila siku mimi nakuta kijiweni tu na una sanglai sanglai.
Atakuwa shemeji yako hapo.
Wakati
Wewe si ndio umesababisha kwa mzee wangu umemdanganya wanaleta wananilia wateja kule mashamba auze, alafu mwisho wa siku mpaka leo hujaleta.
umeona sasa wanavyobadilika tena.
Sema nini kitatange? Ngoja kwanza. Tatizo wewe unajifanya dalali afu tapeli.
Ah ah.
Yaani hilo ndo tatizo lako wewe. Sema nini?
Sio hivyo.
Chazi, wenzetu.
Tushakuchoka mwanangu. Kijijini sisi tumekuchoka mwanangu.
Sio hivyo, ngoja kwanza, sio hivyo.
Sisi tupotezee mwanangu, tumekuchoka mwanangu.
Ngoja nini bwana wewe?
Ila tambua Chale, ujue shule ndio kila kitu. Baba yako hataki tu kukusomesha wewe.
Nenda zako huko. Nenda zako.
Kwanza ujiulize mashamba anayo, mashamba mpunga, mampazi ndio kibao.
Tatizo kitatange wewe mbea mbea sana.
Hamtaki kuuza.
Achana na sisi kwanza.
Sasa kama hamtaki kuuza hivyo hiyo mambazi mashamba, kaeni hivyo hivyo.
Unajifanya bosi wa kijiji unaonekana nguo yenyewe unachomekea una hata mkanda unajifanya bosi.
Kijijini washakuchoka watu.
Mimi unaona mimbazi inavyonipa msaada na nenepa sasa hivi kijijini hapa nakula bata. Sasa kaeni hivyo hivyo. Alafu wewe kaa sasa baba sio nini? Kaa hivyo hivyo una ujinga jinga wako.
Nenda zako, ungekuwa nakula bata ungeendesha
Gari lako la nini tairi sita
Kijiji
baskeli mbaya.
kila
kizima hapa, Chale chale chale. Mwisho wa siku cholo. Pumbavu nyamna akili.
Baba.
Baba.
Karibu.
Inshallah.
Salamu alaykum.
Salam, kaifa?
Safi kwema.
Alhamdulillah.
Ndio.
Niambie mwanangu.
Baba, mimi nilikuwa na shida.
Labeka mwanangu. Naam.
Nilikuwa naomba ridhaa yenu wewe na mama, mimi niende mjini nikatafute maisha.
Naam.
Kwa sababu hapa kijijini mimi nishafeli. Na shughuli za hapa nyumbani kulima. Na mimi kulima sitaweza mzee wangu. Nilikuwa naomba niende mjini nikatafute shughuli ndogo ndogo za biashara.
Unajua mwanangu, sikiliza.
Ndio.
Kabla ya kwanza kukubalia, ila kuna kupa kidogo kama darasa.
Ndio.
Mjini, shule, shamba, kilimo. Huku tunalima mihogo, mahindi, kuna nini, mbona kidogo. Lakini huko mjini wewe elimu mwenyewe huna.
Ndio.
Shule umefeli. Tangu shule ya awali mpaka shule ya msingi huna mbele wala nyuma. Leo unakwenda mjini. Utakwenda kule utakwenda kwa mgeni nani wewe? Mithali umeamua kwenda kutafuta maisha, basi Mwenyezi Mungu inshallah akufanyie wepesi ufike salama huko mjini ukatafuta, lakini kuwa makini sana.
Ah, baba niko vizuri.
Mambo ya madawa kulevya, kuvuta vuta mibange, sijui kuna miunga, sijui kuna mambo ya kamari, achana nayo. Mwenyezi Mungu hapendi.
Sawa mzee wangu.
Nenda kule katafute riziki ya halali, omba kazi kama kawaida, hata kazi ya kufagia, hata kazi ya kuuza karanga. Basi Mwenyezi Mungu inshallah atakufanikisha mambo yako tu, utafanikiwa inshallah.
Ah, asante mzee wangu. Mimi nimeshukuru sana.
Amina inshallah khair. Amina inshallah. Naona hivi sasa muda wa swala umefika, naenda kidogo masjid inshallah.
Ah, asante mzee.
Ah, tujaliwa inshallah khair.
Haya, safari njema baba.
Amina, amina inshallah khair.
Oho, Haji huyo. Naona bwana Haji unafanya usafi hapa.
Bwana vipi baba?
Safi nakuaje bwana Haji?
Poa, harakati vipi?
Naona unafanya usafi hapa.
Ndio nao kwenye mishe zako.
Eh, nipo kwenye mishe zangu kama kawaida. Kiambia kuoa mtaki. Nataka hizi kazi ndio mnazipenda nyinyi.
Babu utaoa bana hadi mshikaji wangu.
Sasa sema kuna kitu nataka nikuulize leo.
Eh. Ndio.
Maki waga kila siku katika mizunguko yangu mishemishe napata maswali afu majibu sina. Ila leo kwa sababu nimekukuta hapa, majibu yangu ninayo leo, lazima utanipa.
Hamna noma.
Unajua katika mustakabali wenu wa kule kusoma soma shuleni kule nilikuwa nafuatilia sana. Wewe na ule nani Chale. Kwamba kila ukifanya hivi wewe wa kwanza, kila ukifanya hivi wa kwanza. Sasa leo hii kitu kuja kunichanganya kwenye kufaulu kwenda juu, wewe umekuwa wa mwisho, yaani umefeli.
Unajua nini babu? Kusoma kufaulu ni kama mchezo wa mpira. Yaani ukikosea mwenzako anafunga.
Hilo linajulikana.
Mm.
Hilo linatambulika kwamba
Kwa hiyo nimeona sasa bora tu nifanye harakati zangu hapa niingie zangu mjini.
mjini. Yaani wewe uende mjini? Yaani maisha yako yote kuanzia kuzaliwa kwako mpaka kukua kwako mpaka shule hapa hapa kijijini, leo unataka kwenda mjini.
Yaani hiyo hapo mimi ndo nimeona kama shortcut.
Shortcut.
Eh.
Kwa unataka kupita shortcut. Sasa upita Shortcut hizo shortcut wewe hivi shortcut za nini unavyozitaka hizo? Shortcut zinaponza muda mwingine ndugu yangu.
Sasa hapa unajua basi ndio iko hivyo. Mimi ngoja nifanye usafi hapa. Niingie zangu town nikafanye biashara. Yaani hiyo ndio shortcut ninayoiona mimi, sawa? Basi poa babu.
Ila mimi nakuonea huruma sana Haji. Kwa sababu najua kabisa mjini huko unakokwenda hauna cha kufanya, utaenda kuteseka tu bure. Bora ungekaa kijijini hapo, bora ushirikiane hata na mimi kubeba mimbazi, tufanye maisha mengine. Lakini hizo shortcut za vijana unavyozitaka nyinyi kwamba ukienda mjini eti ndio unafanikiwa, mnajidanganya. Bwana Haji, sema siku unaenda, mimi naomba tu nikusindikize.
Eh. Ah.
Mimi naomba tu nikusindikize huko mjini wewe.
Mbona mimi nishaendaga mara kibao tu kule.
Kwenda sio tatizo. Mimi nataka nikusindikize. Twende wote.
Haina noma. Haina noma.
Au sio?
Haina noma.
Naona rekebisha usharubaro wako.
Ah.
Haji bwana.
Basi poa babu.
Bana, mimi naelekea huko kwa mama nani huko nikaangalia mbaazi zangu huko ili nipate mzigo wa kesho nielekee tena mjini.
Mm. Haina noma.
Unajua tena mishemishe zangu.
Haina noma.
Endelea bwana.
Poa.
Haya.
Familia yangu. Nimeteni hapa. Yaani nimepita kwa mwenyekiti kule, nimepewa barua hii. Anasema kama imetoka kwa mkuu wa shule kule kwa ambako Chazi alitaka akasome. Sasa nani anasoma? Hebu Baraka isome.
Wito wa mzazi wa Charles King. Naomba husika kichwa cha habari hapo juu. Mzazi wa Charles King unahitajika kufika shuleni kesho asubuhi saa 2 kamili mara tu upatapo barua hii, maana wanafunzi wote wameshafika shuleni ila mwanao hatumuoni na hatuna taarifa naye yoyote. Kama hujafika muda huo uliopangiwa, hatua kali chukulia dhidi yako.
Baba unasikia?
Nisikia mwanangu.
Unajua hili swala nyinyi mmelichukulia simple simple sana baba.
Lakini babako amejitahidi.
Sasa ndio umeshindikana, ndio umeishia hapa mwanangu.
Sasa leo mmeona barua hii. Kesho mtakuja kuona defender linapaki hapa.
Maisha yenyewe si unaona magumu mwanangu.
Nimeshachanganyikiwa sasa hapa.
Sasa baba utafanyaje?
Kidogo. Nimeshachanganyikiwa sasa. Fanyaje?
Maana swala kama hili sio la mchezo mchezo, utakuja kukamatwa.
Kwanza mimi ngoja nikapumzike, maana nishachanganyikiwa hapa.
Sawa.
Mzee King, huu uji wa leo umezidi chumvi. Chumvi.
Chumvi sukari.
Chumvi bwana hii. Mzee King. Vipi kuhusu shule huyu kijana yule? Naona anazagazagaa tu kijijini hapa.
Nani? Nani Chale? Ah, tatizo wewe. Wewe ninakwambia uniletee wateja wa shamba, unaleta wateja alafu wanatoa pesa ambayo haieleweki.
Mzee King bwana.
Wewe unaletea wateja wanatoa pesa ambayo haieleweki bana. Wewe ndio chanzo bana.
Unajua hizo lawama ndio ambazo sitakagi mimi hizo.
Tange wewe ndio umenikwamisha.
Hizo lawama Mzee King. Wewe si ndio ulikuwa unataka kamera makubwa makubwa kila nikifanya hivi mzee unang'ania hapa.
Achana na habari hizo bana, tuendelee na mambo mengine bana.
Unang'ania. Haya bwana sawa. Haji huyo.
Bwana vipi?
Safi vipi?
Safi kwema.
Naona umependeza mwenyewe nini?
Uko na mzee?
Niko na Mzee King hapa tunakula kula uji hapa.
Shikamoo mzee.
Ah, jambo.
Safi kwema.
Kwema, karibu.
Safi, mambo vipi?
Safi vipi bwana?
Naona mpo.
Tupo bwana.
Mnapata vitu vyenu nyinyi.
Ah, tunapata uji hapa bwana uji.
Karibu bana.
Unajua tena.
Mambo yanasemaje?
Safi bwana Haji vipi?
Poa.
Wapi sasa bwana?
Ah, mimi sijui nataka niende mjini kama tulivyoongea jana.
Ah, naona umeamua kulikamilisha sasa.
Eh.
Ila vijana kwa kupenda shortcut mjini huko.
Vijana hawa.
Ah, sasa
Haya. Tayaona.
unajua mwenzetu kafanikiwa kwenda kufaulu. Sasa sisi wengine kwa tupite shortcut tukafanya biashara ndogo ndogo mjini.
Ah, wewe nenda bana.
Haina tabu mzee wangu mwana.
Ila shortcut sio nzuri.
Haina tabu mwana.
Haya.
Ah.
Sasa sikiliza.
Eh.
Ngoja nikusindikize bwana.
Haina tabu.
Sasa Mzee King, wacha mimi nimtoe.
Unaenda nayo?
Namsindikiza bwana aende akapande gari aende zake mjini.
Haya.
Eh.
Eh bwana mzee. Oh, baadaye kama vipi?
Haya.
Twende.
Bwana Haji bwana, wewe uko mjini wewe nenda.
Haina noma.
Kapambane na maisha.
Haina shida.
Pambana na upepo, pambana na maisha.
Sema nini blaza? Mimi sio abiria. Nilikuwa naomba support yako ndugu yangu, mimi nimetoka kijijini leo siku ya tatu. Kwa naomba support yako ndugu yangu, hata msusi sijapata.
Unavyoona kama hivyo mwanangu, mimi mwenyewe mpiga debe tu hapa.
Naomba msaada wako.
Sema poa basi, ngoja kwa nimalizie hapa, afu tutajua jinsi gani tutakavyofanya mpango.
Haina noma, basi ngoja nikusubirie kwako bro.
Poa poa, nisubirie basi hapo.
Haina noma.
Poa suka. Jisikie kama uko kwako.
Haina tabu.
Usijali. Karibu. Vipi ndugu yangu?
Bwana safi. Naona umetoka kuflash.
Ah, kama unajua tena asubuhi.
Ndio.
Lazima uandae mazingira.
Bwana ndugu yangu. Je, jana tokea nipate hifadhi, da namshukuru Mungu sana.
Ah, usijali.
Unajua mwanadamu bwana siku hizi kumhifadhi mwenzake da mtihani sana. Kimsingi blaza, kama nilivyokuwa nimekuhadisia, kwa hiyo labda unipe shughuli yote utakao utaka hapa mjini hapa, angalau tu kikubwa nipige kazi ndugu yako.
Kama hivyo nadhani mjini hapa wanakwambiaga wenyewe akili tu.
Au sio?
Minguvu mingi shamba. Yaani ushafika mjini hapa.
Haina neno.
Usijali hapa kazi kibao tu ndugu yangu.
Kweli.
Kuna shughuli sababu kama mimi najishughulisha na upigaji wa debe.
Ndio.
Napiga debe pale gari za kubeba abiria nini. Kwa usijali na ndugu yangu mara upo hapa. Basi tutafanya wote shughuli.
Mimi nitafanya, yani mimi shughuli zozote mimi napiga. Umeona? Kwa sababu si kama kule nyumbani kwa tunalima ndugu yangu utashindwa kupiga debe bwana.
Basi usijali.
Au sio?
Ngoja nifanye harakati hivi nitavotoka mimi. Natoka wote kesho asubuhi tuingie jobu.
Haina tabu ndugu yangu. Basi poa bwana, mimi nashukuru sana.
Ah, basi poa ndugu yangu. Ngoja kwa niingie ndani hapo. Seti kwa mipango fulani.
Haina noma.
Poa poa.
Yaani ndugu yangu hapa town watu wanaendesha magari babu.
Yaani unaendesha bonge la gari unajiuliza siku afanya fanyaje mpaka anamiliki gari. Mimi anaendesha bonge la gari hapo unajiuliza kafanya fanyaje?
Mambo
Yule mchezo wako.
wale wote. Yaani umeona? Kuna watoto wadogo ambao wanamiliki ndinga. Yaani ukiangalia kabisa unasema huyu hii ndinga sio kumiliki.
Shoti gari gani wanapita hao jamaa?
Hayo mambo yapo. Hayo ukiyataka ni dakika 2 tu.
Ah, swaiba.
Oho.
Wewe mbona unanichochaga wewe?
Mimi sinakwambia, yaani hapa mjini kuna watu wanatumia utajiri wa njiwa, utajiri wa kuku. Yaani
Unajua yani kama mtu unakuwa unapata shortcut ya kufanya. Babu maisha ya magumu sana hata kuzingatia mimi nikifikiria hadi home eh.
sawa. Yaani uchawi mtu unakuta anakuwa, yani kuna wengine wanaua wazazi wao, anaua ndugu zake, wanatoa kafara, kuna uchawi wa kuku kama nilivyotoka kukwambia.
Basi kwa babu kwa tupate msosi hapa.
Poa kula mzee.
Kwa ngurume ngurume pale, sema nini leo? Nimefarijika sana. Unajua kuna vitu yani wewe unanipaga mpaka nijisikie amani. Yaani hata kukumbuka nyumbani sasa tena nishaanza kusahau.
Oh, maji umekuja hapa. Hapa tutafanya kazi mpaka itaeleweka.
Haya ndio ndugu yangu. Ah, poa.
Kula kula. Kuna watu wanatumia utajiri wa njiwa, utajiri wa kuku. Yaani uchawi mtu unakuta anakuwa, yani kuna wengine wanaua wazazi wao, anaua ndugu zake, wanatoa kafara, kuna uchawi wa kuku.
Hodi. Hodi. Ah, eh. Shikamoo. Karibu. Safi vipi? Safi, sawa. Karibu. Asante. Mzee, mimi nimekuja.
Mm.
Shida yangu nipate mali, nipate pesa za biashara, ndio kilichonileta.
Mm. Mm.
Nifanye biashara niwe na mali.
Mm. Ufanye biashara uwe na mali, labda una kazi,
Eh. Hapana.
unataka upate kazi,
Hapana, nataka biashara.
biashara.
Eh.